Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Jibu baadhi, halafu na wenzangu wanaweza kuongezea, na naomba mpokee. Ehe, kwanza muulizaji wa kwanza nani? Msete anasema labda historia kidogo ili waandishi na umma upate picha. Labda iko wazi na nyie, inawezekana umri wengine mdogo mdogo, lakini mnajua kwamba nchi hii ina historia, na uwepo wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nchi hii ilikuwa haina chombo kinachowasimamia Waislamu nchi nzima, ila vilikuwepo vyombo vinavyosimamia Waislamu kutoka katika maeneo. Waislamu wa Mwanza wana chombo chao, Waislamu wana chombo chao, lakini pia kikawepo chombo kinaitwa East Africa Muslim Welfare Society. Chombo hicho mwaka 68 kilimaliza shughuli zake Tanzania baada ya ule uhuru, na mwaka huo tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 68 ikaanzishwa BAKWATA na ikatoka GN ya mali zote za East Africa Muslim Welfare Society kuhamia BAKWATA. Kwa hiyo pale tunapozungumza Kenyatta Road kwa umesemuliza swali zuri ili jamii iweze kufahamu, pale panaitwa Muslim. Panaitwa Muslim maana yake ilikuwa ni madrasa, ni nyumba iliyokuwa pale wanafundisha, ni nyumba zilizojengwa na East Africa Muslim Welfare Society. Kwa hiyo maana yake ilikuwa ni shule. Na inawezekana msikilizaji wetu au mtu atakayefuatilia ajui Kenyatta Road wapi, ni pale kwa sasa hivi iliyopo stendi ya Igombe. Ni vizuri tukafahamu hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa imerejeshwa ikaendelea kumilikiwa na BAKWATA, na BAKWATA ikaendelea kutoa huduma pale. Lakini baadaye nadhani katika kuipanga miji, kurasmisha hivi, jiji ikaona ni vizuri kile kiwanja wakichukue kwa ajili ya huduma za kijamii. Lakini kuhusu hati, hati tunayo sisi na inasoma Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mpaka leo. Ndio maana tukapata hata huo uthubutu wa kwenda mahakamani, na bila shaka ndio maana mahakama imetuona kwamba tuna haki ya kuendelea kuwa ni wamiliki wa eneo lile. Kwa hiyo historia ni hiyo, na majengo na nyumba za aina hiyo kwa Mwanza zipo nyingi tu ambazo tunaendelea kumiliki baadhi yake. Baadhi yake majengo ambayo tunamiliki BAKWATA ni kutoka kwenye auqaf, kwa maana wakfu zilizotolewa na Waislamu wenyewe kwamba hii inatoa kwa ajili ya Mungu, inaitwa wakfu. Lakini ziko hizo ambazo tulizorithi kutoka kwenye East Africa Muslim Welfare Society na zilikuwa zikihudumu na kufanya kazi ya dini. Kwa hiyo historia fupi ni hiyo kwamba lile eneo ni letu, na ni kweli kwamba pale inawezekana zikawepo mali zingine ni, lakini uwepo wake unawezekana ukawa usiwe shida kwetu, kwa sababu kama kuna atakuwa mtu kajenga juu ya kiwanja ambacho si chake, maana yake hata hicho kilichopo kitakuwa si cha kwake. Swali la pili, ilikuwaje Paulina kwamba mpaka mkaingia kwenye, unasema unashukuru. Kwa nini ushukuru wakati mahakama ni haki yake? Akushukuru ni uungwana tu. Najua mfano ni haki ya serikali kuleta maji kwa wananchi, kuwapa elimu, kuwasaidia mambo mbalimbali, ni haki, tena ni haki inayotajwa na katiba. Lakini minal murua, katika uungwana pia ni kushukuru. Sisi katika Uislamu tunafundwa adabu na kushukuru, hata kama ule ni wajibu wa mahakama kwamba itende haki, tuna wajibu wa kuishukuru. Na tunapofanya hivi kuishukuru, maana yake tunaendelea kuwapa shajaa, yani kuwapa ujasiri watu wa mahakama watende haki. Hebu ona kesi yetu inahusisha chombo cha kiserikali, halmashauri ni serikali, hata kama ni serikali za mitaa wanasema, lakini serikali. Lakini nafika mahakama inasema kwenye hili haki ya Waislamu. Kwa hiyo sisi tutakuwashukuru ni kutimiza maelekezo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asiyewashukuru watu hata Mungu hawezi kumshukuru.
Asiyeshukuru kichache hata kingi hawezi kushukuru. Lakini ni kama vile tunapaza sauti kuendelea kuiomba mahakama na maana ya kuiombea na kuomba ile dua ni kuendelea kuiombea wale majaji, mahakimu. Mungu aendelee kuwapa hiyo basira, awape nadhara, awape mtazamo mkali, aendelee kuwapa uimara katika kuwatendea haki wa Tanzania kama ilivyofanya kwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo kushukuru ni jambo kweli, ni haki yao kututendea hivyo, kuwatendea Watanzania hivyo, lakini tunasema tunaona kwamba ni wajibu wetu sisi kushukuru kama tutakuwa tunatekeleza miongoni mwa misingi ya dini yetu. Ndugu yangu Kavirondo anasema kwani kuna hofu? Make hata ku Twitter nadhani kueleza katika sura hii. Kwanza niwaambie hakuna hofu hata kidogo. Halafu tunafanya kazi vizuri sana na jiji. Kama mnavyojua, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wanasema ndio umbrella ya Waislamu. Kwa lugha nyepesi wanaweza kusema ni daraja kati ya Waislamu na serikali yao. Yaani serikali ikiwa na jambo itaiambia BAKWATA iwafikishie Waislamu, na Waislamu ikiwa na jambo itaiambia BAKWATA iwafikishie serikali. Ni daraja. Na vyombo kama hivi BAKWATA viko dunia nzima. Ukienda Marekani ipo Majlis al-A'la Muslim Council, ukienda Uturuki, ukienda Saudia, ukienda Uingereza, ukienda Burundi, vyombo vya aina hii vipo. Kwa hiyo hakuna hofu, na sisi na jiji tunafanya kazi vizuri, na hata hapa nakwambia ni kwamba tayari tumeshawajulisha kwamba tuna jambo hilo siku ya Jumatano. Kwa hiyo hakuna hofu yoyote, na jiji ni watu ambao tunashirikiana nao kazi, tunafanya kazi kwa pamoja, tunashauriana. Lakini hapa tulipofika, kama ulivyoona, toka mahakama imetoa ile hukumu yake ni mwezi wa 6 mwaka 2022. Yale mambo mawili ambayo mahakama iliwataka jiji kutoka mwezi wa 6, na ilikuwa within, yani wayafanye hayo ndani ya ile miezi mitatu, ndani ya siku 90. Hawakufanya. Kwa hiyo utaona BAKWATA tuliendelea kuwa wenye subira na kwa kuchunga hiyo nidhamu kwamba hichi ni chombo cha kiserikali hawa jiji, lakini kubwa zaidi pale ni huduma za watu, lazima watu wape muda na kila kitu. Kwa hata mahakama itatuona watu wa ajabu kwamba si hukumu tulishamaliza, mnalalamika nini tena? Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kuujulisha umma, na lengo lake ni vizuri tukafahamu, na hapa umma ufahamu vizuri. Sisi kama BAKWATA hatuna pesa zetu kutoka mfukoni, isipokuwa ni Waislamu hawa ndio wanatuwezesha kwenye mambo mbalimbali, ikiwemo kama hivyo gharama za kuwalipa mawakili tunapoenda kwenye mambo ya tathmini na kadhalika. Sasa hawa Waislamu wanajua kesi yao ilikwisha, alafu hawana taarifa yoyote nini kinachoendelea. Tutakuwa tunawaendelea kuwaonea hata ikifika mahala wakatulaumu kwamba viongozi wetu labda wabadhirifu, wamekula, wamefanya hivi, watakuwa wana haki kwa sababu hakuna taarifa yoyote waliopata kupewa. Ndio maana tukaona tuwaiteni leo na tupaze sauti. Na kwa nini tunaenda kufanya dua kwenye lile eneo? Pia dua nyingine tutakayoongeza pale ni kuwaombea wale wazee wetu waliotoa maeneo kama yale. Hiyo ichukueni hiyo. Wazee waliotoa maeneo kama yale, sio jambo dogo mtu kutoa kiwanja chako, kutoa nyumba yako. Sasa wale wazee waliofanya yale, siku ile itakuwa ni siku pia ya kuwakumbuka na kuwaombea Mungu. Kwa sababu maeneo kama haya yaliyotolewa na wazee wa Kiislamu wa miaka hiyo, sio hilo tu, yako maeneo mengi, lakini wakati mwingine tunasahau, tunatumia tu. Wangeweza kuacha kwenye familia zao, familia zikarithi, lakini kuna familia zimebaki maskini kwa sababu wazee walitoa vitu vyao vile wakavileta kwenye jamii ya Kiislamu. Halafu hatuwakumbuki mwaka mzima. Kwa tumeona umefika wakati, na hasa katika kipindi hichi cha mfungo pili katika Uislamu, mfungo pili ni mwezi mtukufu. Kwa tumeona twende pale siku ya Jumatano tarehe 7 tukawaombee Mungu wale wazee, tuiombee nchi yetu, tumuombee rais wetu na kuiombea mahakama, lakini kuwapasha habari Waislamu, jamani, hapa mahala kwenu, hapa nyumbani kwenu, hapa ni mahala penu. Swali la mwisho ambalo naamini nitakuwa sijalijibu ni ile la kiasi. Mhasibu hapa, hemu lifafanue hapa la Bwana Damian.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahakama ilitutaka sasa, kama BAKWATA tutahitaji kulipwa fidia, tunalipwa kiasi gani na hicho kiasi kinafikiwaje? Kwa hiyo mahakama ikatutaka pande zote mbili, upande wa serikali ilete mthamini kwenye kiwanja kile afanye evaluation pale, apeleke ripoti yake mahakamani, na baraza kuu pia tupeleke mthamini. Kwa hiyo tulipopeleka mthamini, ripoti zetu zikapitiwa, zikapelekwa kwa mthamini mkuu wa serikali akazipitisha, na hatimaye mahakama ikapitisha kwa thamani ya sasa BAKWATA au halmashauri ya jiji kama itaendelea kulitumia lile eneo itapaswa kutulipa milioni 539, na la haitofanya hivyo basi kiwanja kile kirudi kwetu kwa ajili ya matumizi na maendeleo ya kitaasisi.
Na la mwisho ni swali la Alex. Alex anasema tutoe ushauri. Ili sasa Mzee Moshi, mwenyekiti wa halmashauri, una ushauri gani kwa mambo kama haya yanapokuwa yanatokea kwa hizi mamlaka?
Ndugu waandishi wa habari, kama alivyoeleza shekhe huku, kwanza ni kabla sijaja kwenye swali la msingi ambalo shekhe amesema niongezee, nije kwenye ile hofu ya bwana Kavirondo. Unadhani kwa nini wakati huu? Kwa nini mna hofu au mna hofu? Kama alivyosema shekhe, hatuna, lakini tunadhani kwamba kwa sababu wenzetu tuliokuwa tunabishana nao ni kubishana, kwa sababu haki imeonekana ni ya mtu fulani ambao ndio BAKWATA katika hii hali, kwamba sasa alishajihakikishia kwamba ile ni mali yake, imekuja kubainika baadaye kwamba sio mali yake, na alikuwa ameshapanga matumizi. Sasa kiustaarabu sisi tunamwambia sasa kwamba kwa sababu sasa umeshindwa kutekeleza takwa la pili kama alivyosema shekhe hapa katika maelezo yake, sasa zile huduma ulizokuwa umejipangia, kwa sababu umeshindwa kutekeleza ile sharti la kwanza linalotufanya sisi tukuachie, sasa uliondoe, ujue pahali pa kupeleka zile huduma. Sisi tunajua sisi wote kwamba pale ndio stendi zote zinazotoka airport kwenda Nyegezi zinapitia pale. Sasa ni lazima sasa zitafutiwe mkondo mwingine. Zinaweza zikaja hata Kemondo wakati sisi tunaendeleza kiwanja chetu, kwamba tusiwe na tofauti hiyo. Hilo ni moja, lakini la pili ambalo nasema tunatoa ushauri gani? Sisi ushauri ambao tunauwazia kitu tulichokipata katika kesi hii ni kwamba jiji kama wangezingatia hati tulionayo sisi BAKWATA, ubishi wote huu usingezaliwa. Ilikuwa ni kusema tu kwamba kiustaarabu tu, jamani, tumekosea, endeleeni na kiwanja chenu kwa sababu hati iko pale. Yeye hatoi hati, jiji hatoi hati, yeye anatunza hati kwa mujibu wa mipango miji. Sasa hati ile, hati yetu sisi anayo kule, na hata kama asingekuwa nayo pale, kwa msajili wa hati pale ipo, hata kama haipo pale Dar es Salaam ipo. Hizo ni sehemu ambazo yeye angejiridhisha, lakini kulikuwa na ubishi huo. Kwa hiyo tungeshauri usema kwamba hata kama uache ya taasisi ya BAKWATA, hata kama ni ya mtu, ikishathibitika kwamba hati iliyopo ni yake, basi kama hatuwakatazi sisi kuchukua, serikali inaweza kuchukua sehemu kwa manufaa ya umma badala ya wewe mtu binafsi, na sisi hilo hatuna ubishi nalo. Sasa ili kuondoa ubishi, kwa sababu kesi hii imekwenda kwa zaidi ya miaka 4, tunakwenda tu kila siku mahakamani, angalia sasa gharama kiasi gani, na mnakwenda misikitini mnasema jamani, kuna gharama ya kumpeleka wakili. Na ndio maana halisi hasa ya kutoa hii taarifa, shekhe anataka Waislamu wafahamu, sio kwamba tunaomba hela mle halafu hata taarifa hatuleti. Hasa tunaleta mrejesho kamili kwamba hati yetu ni hiyo na tunaomba sasa turudishiwe haki yetu,
Asante sana.
Naomba nimalizie swali la mwisho tu. Moja zuri tu. Nataka kupata kidogo uelewa. Unaona hii kesi kidogo kuna kwa mtu atakayefikiria zaidi.
kwamba anataka kujua kwa nini iwe hivyo, kwa nini iwe hivyo. Nyie kama waandishi mtakuwa na kumbukumbu, wacha hili, mtakuwa na kumbukumbu huku nyuma kwamba ufedhuli uliofanywa na makasisi miaka iliyopita, bado Roma inajibu maswali yale. Hawasemi kwamba ilikuwa ya mwaka 50 au ya mwaka 40. Hapana, jinai huwa haishi, jinai huwa haishi, na kuchukua mali ya mtu ni jinai. Hilo moja. Lakini la pili, upo uwezekano mkubwa sana kwenye taasisi zetu hizi waliotangulia hawakuona udhaifu uliofanywa. Wewe uliopo kama unaelewa, usikubali udhaifu ule uendelee, dai haki yako. Ndio maana mahakama tunasema kwamba kazi ya mahakama ni kutafsiri, kuweka tafsiri sahihi ya sheria, na ndicho walichokifanya. Ilikuwa ni rahisi sana kwa mujibu wa swali lako kwamba viongozi waliokuwepo kabla, maana hatuzungumzi sisi nani, waliokuwepo kabla, wakati jiji wanavunja na kutoa ile minazi iliyokuwepo na kale kama madrasa kalikokuwepo pale, wangeweza moja kwa moja kufanyaje, kureact na kwenda wapi? Mahakamani.
Lakini hako ilikuwa ni taasisi kadogo. Lakini sasa hivi utakubaliana na mimi kwamba hata tuna tume ya BAKWATA Taifa inayopita kuhakiki mali za BAKWATA tangu wakati wa 68 mpaka leo.
Labda Sheikh, nyongeza.
Nyongeza. Subiri kidogo amalizie.
Labda kwa nyongeza katika swali hilo alilouliza ndugu yangu, mimi nafikiri hilo swali lake ni zuri sana, lakini muda wake ulishapita, kwa sababu kama mahakama ingekuwa imeshaamua na imeshatoa hukumu, swali hilo lingekuwa kule mahakamani, lakini mahakama imefuata prosesi zote na wale ndugu zetu wa jiji wamefuata utaratibu mpaka mahakama ikatoa haki ya kumpa mwenye chake ni hiki. Swali lake lile lingekuwa kule mwanzo kabla hatujaanza kudai, ndio tunavutana likawa mahakamani, umeona, ndio lingekuwa limekaa level. Lakini sasa hivi nani anauliza wakati hukumu imeshatoka? Jiji ye mwenyewe tena akatushukuru na akatuandikia barua ya kusema ninawashukuruni sana, tumeendesha kesi na mpaka kufikia sasa hivi mimi sitokata rufaa. Jiji mwenyewe na barua tunazo, wakatushukuru kwa hilo. Kwa hiyo kilichopo tukae mezani tuendelee mpaka kufikia hapo. Tena kuna kuuliza miaka 10 ulikaa, miaka 5 ulikaa. No.
Asante sana.
Imetosha, asante.
Anatuongoza yule pale.
Na moja la muhimu.
Kavilondo.
Mtu unajua tasnia ya habari mnatakiwa kujua mambo mengi, na sisi hapa tulitaka tutoe taarifa kwa umma na mwaliko tu. Sasa kwenye hili wakati mwingine tunasaidizana kujengeana uelewa. Swali lake nalipenda kwa sababu ni vizuri akaelewa. Namuona ni mwandishi kijana. Maeneo unayoona baadhi yake yanamilikiwa na taasisi za dini, yalikuwa ya dini na huko nyuma serikali ikayachukua, likiwemo la Bugando, sijui kama hicho natakiwa ujue, ikiwemo chuo cha Sauti, sijui umenifahamu. Baadaye serikali ikarudisha, na ndio maana jiji hawawezi kuja kudai kwamba, na utaona jiji wamekuwa hawana hata hiyo hati, kwa sababu toka asili lile eneo la hapo panaitwa Muslim ni eneo la BAKWATA, na katika kurejeshwa kwake kuna dikrii ya Rais Julius Kambarage Nyerere, na kuna GN ambayo inahamisha, nimesema hapa GN inahamisha mali za East Africa Muslim Welfare Society zihamie wapi? BAKWATA. Tunachofanya BAKWATA sisi baada ya kuhamishiwa ni kutengeneza hati itoke kwenye jina la Africa Muslim Welfare Society ije kwenye BAKWATA, na hati hiyo ipo, ndio iliyotupa ushindi. Kwa hiyo kwanza niwasaidie, msione kama ajabu hapa tulipo, hapa ni Muslim. Hapa ni Muslim. Hii ilikuwa shule ya Mbugani inamilikiwa na jiji, lakini kuna maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa GN number ipo ya Rais Nyerere. Lakini baadaye tukaendelea kuomba na kumwambia rais turudishiwe sisi mali zetu na kitu. Ilipofika wakati wa Mzee Mkapa tukarudishiwa mahala hapa, ndio maana leo tuko hapa. Kwa ninachotaka mimi hapa ni kuwajengea uwezo pia, yani kuwajengea maarifa kwamba hii usitazame kwenye BAKWATA tu. Humu kuna vitu vya Katoliki vimerudishwa na kuna baadhi bado serikali inavimiliki. Mpaka leo kuna baadhi ya mashule yanasoma kanisa Katoliki lakini yanasimamiwa tu na serikali. Yani kuna kitu kama hicho, na huo ndio Tanzania. Sasa pale tuna mpango gani? Tutafanya nini pale? Jambo la kwanza, jambo letu lirudi mikononi mwetu. Jambo la kwanza, waumini wetu, unajua kuongozi ni kazi, na nyewe waandishi mnasikia mengi huko, hasa kwa ndugu yenu Kabeke, si mnasikia mengi, kapiga kala hela, katuchangisha hela sana, hazina maelezo. Sasa napowaita mimi hapa, nataka mnisaidie kuosha bongo za watu huko, kwamba zile fedha zao walizochanga kuniwezesha kwenda mahakamani, nimeshinda kesi, wajue hilo la kwanza. Lakini la pili, wajue kwamba sasa lile eneo lao, Ikiwezekana waje pale tuombe dua, Mungu atubarikie, alafu tutajua namna ya kufanya hapo baadaye. Lakini almuhimu kwanza tunaitangazia umma kwamba watu waje, tushirikiane kwenye dua, na jiji ikiwapendeza waje siku hiyo, itakuwa jambo zuri. Mkurugenzi aje, meya aje, awasalimie Waislamu pale, kwa sababu Waislamu wataanza kuhudhuria pale baada salati alfajiri. Baada salati alfajiri kwa virondo unaijua? Yaani baada ya saa 12 Waislamu wataanza kuhudhuria pale kwa kujiandaa na dua ambayo itaanza saa 4. Tutaenda na dua mpaka adhuhuri, tutaswali pale ndio tutatawanyika. Kwa hiyo ni vizuri hata jiji kwa kusikia haya waje, ili tushirikiane wote kumwomba Mungu, tushirikiane kuipongeza mahakama, kwa sababu bahati nzuri wamekubali. Tushirikiane wote kuipongeza mahakama, tushirikiane kumwombea rais anayesimamia hii mihimili, tushirikiane kuiombea nchi yetu amani. Kwa hiyo na nyinyi waandishi tunawakaribisha siku hiyo. Karibuni sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.